A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunakushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote uliotufanyia na kuweza kutupa tena ziada ya umri mpaka leo kufika tukutane tena kwenye ukumbi huu wa rehma, majlis hii iliyokuwa majlis ya kheri, na inshallah kama ulivyotukusanya sote walioko karibu na mbali, japo ni kwenye hewa, lakini inshallah utatukusanya sote Firdausil A'la, walhamdulillah. Ndugu wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mlivyoona mada yetu leo, mapenzi ya kweli. Kwa nini tuzungumze mapenzi ya kweli? Hal kuna mapenzi ya uongo? Ewa yako mapenzi ya uongo. Mapenzi ya kweli, true love. Sisi Waislamu ndio wenye mapenzi. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye mapenzi makubwa sana kwa kila alichokiumba. Hata tukifikiria majabali na mvua na jua na mwezi na vyote na ardhi alivyoitandika, ni kwa ajili ya mapenzi yake kwa wale aliokuwa atawaleta fi hadhil ardh. Kwa hivyo mapenzi yetu lazima yawe mapenzi kama ya Allah, mapenzi ya kweli. Na mapenzi ya kwanza ya kweli ni kuipenda nafsi yako kwa vizuri, sio kwa kuringa. Sio vile Waswahili wanavyosema anajipenda, maana wanakusudia kuwa anajidai, anajiona, anaringa, ana mambo mengi. La, kuipenda nafsi ni lazima. Ikiwa huipendi nafsi yako, huwezi kuzipenda nafsi za watu. Ikiwa huipendi nafsi yako, ina maana hujaifahamu nafsi hiyo. Ikiwa huipendi nafsi yako, ina maana humpendi Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba na akakupa vingi. Kwa hivyo kuipenda nafsi ni kusogea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya yale aliyokuamrisha, maamrisho tuyafanye na makatazo tuyaache. Hapa utakuwa unairehemu nafsi yako mwenyewe kwanza. Vipi wewe utalingania watu mazuri ikiwa nafsi unaitokomeza kwenye mabaya? Vipi leo wewe utawapenda watu ikiwa nafsi yako huipendi? Sote tunaelewa mapenzi ni kitu kikubwa sana kwetu. Ni chakula ambacho unakila japo hukitafuni, lakini mapenzi yanaingia kwenye akili, mapenzi yanaingia kwenye moyo, mapenzi yanakuwa kwenye mazingira yetu tunapopendana. Leo tukiangalia mapenzi ya kweli, illa man rahima rabbi, wengi ni mapenzi ya maslah. Fulani atanisaidia, fulani atanifaa, fulani atanipa, ikawa ni maslaha, lakini sio mapenzi ya kweli. Siku akikataa kukupa ukamgeuka, akikataa kukusaidia ukamgeuka, akawa adui. Tunapozungumza neno mapenzi, lazima tujiulize kama kweli tumelifahamu neno hili. Tujue kuwa aina nyingi za mapenzi ziko. Tunapenda vyakula, tunapenda nguo, lakini leo sio mapenzi yale tunayoyazungumza, wala sio love story ya kupendana kiharamu, I love you, you love me. Si tunazungumzia mapenzi kidini, mapenzi kidunia ya kweli na mapenzi ya kweli ya akhira. Maana ikiwa tunapendana kweli leo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamna maslah, atatuchagua chini ya kivuli chake. Chini ya kivuli cha Rahman kuna watu aina saba wanasimama, ndugu mpenzi. Na katika hao wako wale wanaopendana lillahi ta'ala, hakuna maslah baina yao. Nakupenda wewe, unanipenda mimi kwa ajili ya Allah. Tunafundishana mazuri, tunakatazana mabaya, tunakumbushana. Kwa hivyo kila ukiwapenda watu utawapendea mazuri. Tuwe na mapenzi, nasema ya Allah subhanahu wa ta'ala alipojiita Alwadud. Widda sio tu mapenzi, ni zaidi ya mapenzi. Widda ni mapenzi, unampenda mtu, si jamaa yako, si rafiki yako, si mtu wako kihalali, kwa kumsaidia, kwa kumwelekeza, kwa kumpa. Sio kila unayempa ni mtu wako, wengine huwajui, lakini umesikia wana shida unawasaidia. Ile ni widda iliyokusukuma mpaka ukaenda ukamfanyia mtu. Hii widda, haya mawadda ndo yale Mwenyezi Mungu aliyoyafunga kwenye ndoa ya zawaji. Baina ya mke na mume ndo yanaanza mapenzi ya kweli, kama ilivyoanza mapenzi ya kwanza ya Nabii Adam alayhi salam na mke wake, yakaendelea na mapenzi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake, kwa watoto wake, kwa jamaa zake na wasiokuwa jamaa. Na sisi ndio tuchukue hiyo mifano, sio mapenzi ya kudanganyana kwenye mdomo, lakini nia chafu, roho chafu, akili chafu, fikra chafu. Tuchukue mapenzi ya Allah kama anavyotupenda sisi, hatubagui, hatukutizami we unaishi wapi, we unakula nini, we umevaa nini, hali unaendesha gari kubwa wala dogo, wala unaendesha baskeli, wala unakwenda kwa miguu. Allah anawapenda waja wake wote, na kila tukisogea karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, tukajipendekeza kwake kwa kufuata amri zake, basi Allah subhanahu wa ta'ala ana wapenzi wake waliokuwa zaidi. Ikiwa sote anatupenda, lakini anatuambia Surat Yunus, anakuambia ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwa alfawzu alazim. Huko ndo kufuzu ukipata mapenzi kama hayo. Wapi tutayapata haya mapenzi? Hali anayo ustadh, hali anayo ustadha, hali anayo mfalme, hali yako dukani? La. Mapenzi haya lazima tumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, tufahamu kitabu chake kitukufu Al-Qur'an Al-Karim, tufahamu maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi, tufahamu yale aliyotufunza sisi ili tuwe kitu kimoja. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Leo vipi tunadai tunapendana kikweli na huku tumekatana? Ndugu damu moja, ndugu wa moja, tumbo moja wametoka, lakini hawasemi. Mtu na wifi yake, mtu na shemegi yake, mtu na jirani yake, na unadai wewe Muislamu, wewe mu'min, mu'mina. Mapenzi gani ulionayo? Nafsi yako huipendi, maana mwenye kufanya yote hayo ya kukata watu, na yeye Mwenyezi Mungu atamkata. Wapi utapata mapenzi ya Allah ambayo tunayalilia usiku na mchana? Kwa hivyo basi, ikiwa tutazungumza habari ya mapenzi, kwanza tujiulize, hal tunampenda Allah inavyotakiwa? Kila unayemuuliza unampenda Allah, kwa nini simpende? Nampenda Allah, itakuwa dhambi kama simpendi. Dalili yako ya mapenzi ya Allah iko wapi? Kila mmoja anaijua nafsi yake, kila mmoja anajua maisha yake. Yale unayofanya kwa siri ya haramu, hali unampenda Allah? Umemsahau Allah Al-Basir, anakuona. Yale unafanya umbea na kusengenya na kufitini na kwenda kwa mchawi kwa siri, hali umemsahau Allah? Ha? As-Sami, Al-Basir, Al-Raqib, anatufata. Ye Al-Wadud, lakini yeye shadidul iqab tunapomkosea. Kwa hivyo tukidai tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni 100% au 200%, ikiwa kuna 200% of love ya Allah, basi tuichukue 200%, ndugu wapenzi. Maana tena kila kitu ukimpenda Allah, Allah atakiamrisha kikupende. Allah anakuita kwa jina fi samaa, anamuonyesha Jibril alayhi salam, yule fulani binti fulani, yule fulani bin fulani chini kwenye ardhi, mpende ya Jibril. Na utangaze fi samaa, malaika wote wampende. Na Mwenyezi Mungu anatia kwenye kila kalbi, kila nafsi anatia mapenzi, wewe upendwe. Wewe si chochote, si lolote. Wewe si mtoto wa fulani wala alani. Wewe humiliki lolote. Lakini ulijisongeza kwa Allah, ukafuata amri, ukasikiliza yote, haukuchagua ukasema haya mazuri, haya mabaya, haya mazito, haya mepesi. La, Na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote ukayachukua, hususan sisi wanawake. Kila siku nasema sisi wanawake leo tumetupa heshima yetu, illa man rahima rabbi. Wanaokwenda uchi, hal wanampenda Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyekataza tusende uchi? Hal tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema inamisheni macho yenu wanawake na muhifadhi tupu zenu na muvae manguo ya heshima na adabu? Hal tunampenda kweli? La, tusidanganye, maanake Allah subhanahu wa ta'ala hadanganyiki, ni sisi tunazidanganya nafsi zetu, labda watu watadanganyika. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ikiwa tutafuata mapenzi yake, tunayataka mapenzi yake, basi tufuate amri zake na tuwapende waja wake, tutoe katika vile tunavyovipenda alivyotupa, sio vile vibovu. We leo unatoa maghasia ndani ya nyumba, we leo unatoa takataka, unasafisha nyumba yako, unawapelekea maskini na mayatima, watavipokea. Lakini Allah anakuambia toa, kuonyesha imani yako iliyokuwa nzuri na mapenzi yako, toa katika vile bado unavipenda. Nguo bado unaipenda, inang'ara, kila ukiitizama unairudisha kabatini, itoe ile, mpe mwenzako avae. Wewe umeshaivaa mara mbili mara tatu, itoe. Usingoje likawa tambara la kufutia chini alafu tena ukampa mtu. Anasema mutoe katika vile nilivyoapa vizuri, wala tusijione sisi ni wabora kuliko wengine. Ubora wetu nini? Ukijiona we bora una kibri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kibri nukta nukta dot moja ya kibri ndani ya nafsi hatoingia aljanna. Kwa hivyo mapenzi ya kweli hivi ndio yanajengwa, sio kwa wakati maalumu unawapenda watu, wakati mwingine la, au unawabagua watu wengine. Kuna mapenzi ya kuwapenda wengine zaidi, hatukatai, lakini na kila mmoja mpe haki yake. Haki ya mwanadamu mwenzako ni heshima yake na mapenzi yako umpe, na rehema zako uzitoe. Wapi rehema zetu zitatoka ikiwa watu hatuwapendi? Unamsikia mtu anakwambia simpendi, amekufanya nini? Mmekosana, mambo mlokosana mnaweza kuzungumza yakaisha, mambo yakaendelea. Na pia tuwafunze watu yale mazuri katika tulioelezwa tukayafahamu. Ikiwa mimi nimesoma kitu nimekifahamu ni kizuri, niwafundishe, maana ile ilmu si yangu, sikuzaliwa ninajua, lakini Allah kanipa kama kazi kuifanya, ni amana. Kwa hivyo yale mazuri uliyoyajua si kwa sababu we hodari, unajua kusoma sana, unajua kusema sana, lakini ni amana umepewa, wafunze na wenzako. Hapa akatusifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khaira ummati ukhrijat linnas, lakini sharti ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Haya ni mapenzi. Kwa hivyo wavute wenzako kwenye yale mazuri unayoyajua kwa mapenzi na rehma na kufurahi, na yale waliokosa pia uwape nasiha kwa mapenzi na ukweli na makini. Hakuna ukali, kwa sababu wewe umekuwa mwalimu leo unakuwa mkali. Zamani watoto wakikimbia, hata sisi tulikimbia madrasa za Qur'ani. Tunaijua sababu, kwa sababu walimu wa Qur'ani walikuwa wakali. Ukienda wewe umekosa harfu moja kuisoma, unapigwa kikoto, unapigwa bakora. Ikawa hatupendi kwenda madrasa ya Qur'ani. Halafu wale wale walimu wanalalamika, wanasema madrasa ya Qur'ani wanakimbia, lakini shule mnakwenda. Kwa sababu muamala ulikuwa mwingine. Kwa kuwa yeye ni mwalimu basi amepewa right ya kuadhibu watoto? La. Kusomesha pia hakuelewani, ila tusomeshane kwa mapenzi. Tuwavute watu karibu yetu, tuwasemeshe kwa vizuri na heshima. Mimi nani nikae mbele ya watu natoa ukali, naambia nyie wabaya, nyie hivi, nyie mmefanya hivi, nyie mtakwenda motoni, nyie. Lazima tuvutane kwenye kheri, hayo ndio mapenzi. Kwa hivyo na pia usilipe baya kwa baya, idfa billati hiya ahsan, hayo ndio mapenzi ya kweli. Kakukosea najua, kakukera najua, lakini na wewe utamkera, na wewe utamfanyia baya, utamwambia kama tudin tudan? La, kama tudin tudan ina maana yake ingine. Lakini kwenye kufanyiana ubaya, aliyekufanyia ubaya mlipe mema, mlipe jema. Jema wenyewe likoje?
Usimpikie biriani, usimnunulie kanga, usimpe udi, usimpe mafuta, usimpe chochote, lakini usimlipize kama alivyokufanyia yeye. Muombee dua kwa Allah, Mwenyezi Mungu amhidie kuhidi na wewe, na Mwenyezi Mungu amlainishe roho yake, arudi afahamu kuwa mulikosana na ni kitu hakina maana. Idfa billati hi ahsan, anayekutukana wewe usimtukane, usirudishe matusi. Tusi na tusi na tusi na tusi, huo ni ibilisi amekaa baina yetu, anatupa tashjia, anakushajia, anakufundisha maneno shetani. Mwambie hivi, mwambie vile, mwambie hivi, mwambie vile, halafu tunapata raha gani? Wewe unapata dhiki, yule anapata dhiki, tunafungiana midomo sanawat. Tuko Waislamu? La. Idfa billati hiya ahsan, haya ni mapenzi ya kweli. Warehemu watu, wewe Mwenyezi Mungu anakurehemu kila sekundi, kila sekundi, sisemi kila dakika. One second haipiti ila Allah anakupa rehma zake. Wewe unakuwa mchoyo binadamu, hutaki kutoa rehma zako kwa watu, na rehma ni katika mapenzi. Wasemeshe vizuri, aliyekujia na dhiki zake msikilize. Unaweza kumpa nasiha nzuri, mpe. Huwezi kumpa nasiha nzuri, usimwambie misi toka hapa, mimi mwenyewe nina mashakili yangu. Sote tuna mashakili na wala hayafanani, hata yangu mimi na ndugu yangu hayafanani. Kwa hivyo umpe maneno mazuri, anaondoka pale anafurahi, anakuombea dua. Tunahitajia dua wenzetu, na hatujui dua ya nani inakubaliwa, sio ya wale tu walio karibu yetu. Hatujui nani anakubaliwa. Wewe ukiwapa rehma waja wa Mwenyezi Mungu, na Allah atazidi kukurehemu. Rehma ni blessings, utapata mengi mazuri. Ulikuwa na dhiki zitaondoka. Watoto wako hawakusikiliza, watakusikiliza. Hawataki kusali, siku moja utawaona wenyewe wanatawadha na sali. Mengi yatakaa vizuri. Hizo ni rehma za Allah kwako, kwa sababu wewe uliwarehemu waja wake. Warehemu walioko kwenye ardhi, atakurehemu walioko fi samaa. Kwa hivyo lazima tutoe rehma zetu kwa mapenzi, sio kwa kuwa Na kubwa kubwa katika mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anataka tutubu. Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tunakosa na kila dakika tunakosa, lakini tutubu. Tukitubu ndio pale tunapata mapenzi ya Allah. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi yake. Tunamkosea hatufukuzi, tunamkosea hatukati riski, tunamkosea hatukati masikio wala hatufungi macho wala hatukati miguu. Anatupa fursa, na tunapotubu anatupenda zaidi, anatufungulia mengi ya kheri na zile dhambi anazisamehe. Tizama mtu aliyekuwa sio Muislamu miaka 40, miaka 50, yeye ni Mkristo, ni baniani, ni nani, lakini siku akija kupata Qur'ani ikamuathir, basi anasilimu, zile dhambi zote alizokaa kumshirikisha Mwenyezi Mungu kabla, kusema Nabii Isa ni Mungu, Nabii Isa ni mtoto wa Mungu, sijui kusema nini, kuabudu ng'ombe, kuabudu paka, zote zile zinafutwa, anabobezwa mengi mazuri, anakuwa msafi kama aliyezaliwa leo na mtu ana miaka 50. Lakini sisi makosa madogo madogo unamkata mwenzako miaka. Badili ya kuwa msameheane, muwe marafiki, muwe ndugu, muwe kitu kimoja. Kwa hivyo tutubu kwa dhambi zetu. Na sasa mwezi mtukufu unakuja wa Ramadhani. Hal tutatubu fi Ramadhan? Hal tauba iko fi Ramadhan? Hal tauba iko Makka mpaka twende al-umra wala twende al-hajj? Wangapi wamekufa hawakwenda al-hajj wala hawakwenda al-umra? Tauba iko ndani ya nafsi yako, ndani ya akili yako, ndani ya nyumba yako. Kila mmoja anajua dhambi gani ameifanya, anatubu, anamuomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hatufedheheshi. Angekuwa anatufedhehesha kwa dhambi zetu tunazozifanya kila siku, wapi tungeinua uso wetu kutizamana sisi? Yule umemdhuru sasa hivi, yule umemfanyia mabaya sasa hivi, na sasa hivi unamuita habibti, wapi ungeweka sura yako? Lakini Allah anatustiri. Kwa hivyo katika mapenzi na sisi tustiriane, ndio mapenzi ya kweli, sio kumfedhehesha mwenzako, kumtolea aibu zake. Nani hana aibu? Na hata kama huna, basi siku utakayoanza kutoa aibu za watu, na wewe ndio siku utaamka aibu zako zinajulikana dunia nzima. Mwenyezi Mungu atakufedhehesha, kwa sababu anasema mustiriane, mupendane, musaidiane.
wala msidhulumiane. Lakini we yote mabaya mtu utakuwa umeyabeba, halafu unataraji uishi maisha mazuri, upate saada fi dunya, ukaingie peponi kesho akhera. Pepo za watu wasafi, inshallah ni sisi wasafi. Almuttaqin, almuhsinin ndio wanaoingia kwenye pepo, wenye kupendana kikweli. Mapenzi sio tu kwa maneno au neno kumwambia mwenzako nakupenda, umelirusha tu hivi nakupenda. Mume kumwambia mke nakupenda, mke kumwambia mume wake nakupenda. Kuna dalili, vitendo, kama ilivyokuwa iman. Iman, usiseme nimeamini lakini nimeamini sijaweza kuvaa hijab, nimeamini lakini sijaweza sijui kufanya nini, nimeamini lakini ngoma napenda, nimeamini lakini music msiseme haramu. Hujaamini, ni Muislamu. Imani na vitendo vyake, man amana wa amila salihat. Kwa hivyo na mapenzi yana dalili. Ukimwambia mwenzako nakupenda, umuamil vizuri, umsemeshe maneno mazuri. Nani hapendi maneno mazuri? Leo ikiwa mtaitana maneno majina mabaya mabaya, mtaambiana maneno mabaya mabaya, mtatukanana, mke na mume huyo unawakuta wanalaaniana, subhanallah, mpaka unastaajabu, unasema alafu hao watalala pamoja, alafu hao watakaa juu ya meza wanakula chakula pamoja, hao wataingia ndani ya gari kweli, si watauana? Lakini la, penzi linaingia doa, penzi linaingia walakin. Mapenzi yana dalili, mapenzi yana vitendo, sio tu kusema na kupenda ikatosha. Vitendo vyako. Mwanamume anamuadhibu mke wake, hampi haki zake, kisha kila siku na leo mimi nakupenda, mimi nakupenda. Mpende, umfanyie na yale ya kuonyesha kuwa unampenda, na yeye akurudishie mazuri. Na ukitazama kila mmoja anapenda apendwe na akubaliwe na yale mambo yake, na aone vitendo vyema. Hata mtoto mdogo ukimwambia I love you, saa nyingine anatafuta dalili. I love you ukimnunulia kijizawadi ukampa, anajua kweli mama ananipenda. Kwa hivyo yule uliyekasirikana naye au mtu amekukasirikia haujui sababu, mnunulie kikanga kimoja bibi yangu, kiosheoshe, ukifukize, umpelekee. Atauliza kwa nini umeniletea? Kwa sababu wewe unatafuta mapenzi yarudi, mligombana, mlikerana. Hasan al-Basri siku moja anasema radhiallahu anhu, asema kuna mtu alikuwa ananitangazia ubaya kila mahala mtaani, Hasan hivi, Hasan vile, Hasan hivi, Hasan vile. Mwenyewe anazipata habari kila aina ya sifa mbaya na matusi anamtukana kwa watu. Watu wanamwambia ya Hasan fulani anakutangazia ubaya. Akanyamaza. Siku hiyo akatafuta zawadi nzuri akampa mtu wake wa kazi, akamwambia ipeleke nyumba ile, nyumba ya huyo anayemsema. Akaambia yule mtu hakupendi wewe, kwani unampelekea zawadi? Akamwambia wewe peleka, usitafute story nyingi, peleka. Akaenda akabisha mlango, yule bwana akatoka, akampokeza, akamwambia huu mzigo wako umetoka wapi? Anamwambia akakupa Hasan. Na mwenyewe Hasan al-Basri amesimama nyumbani kwake nje, anampungia mkono, anamwambia umetoka kwangu. Yule bwana angepata shock, angepata heart attack. Anasema Allahu Akbar, mimi huyu mtu simpendi na kila mara namsema kwa watu, namtangazia habari za uongo uongo. Yeye leo kaniletea zawadi. Hakuirudisha zawadi, akaiweka kwanza, akamfuata. Akamwambia ya Hasan, umeniletea zawadi? Ambia ewa, manake wewe unanipa mengi mazuri yako, mimi sijaweza kukulipa. Akaambia mimi nakupa mazuri. Mazuri gani niliyokupa ya Hasan? Ambia wallahi unanipa vingi zaidi kuliko ambavyo wewe unafikiria. Nini? Asa wewe unanitangazia, unanifitini hapa kote mtaani, watu wote wananiambia. Lakini mimi unanipa thawabu zako, wewe hauna habari. Kesho yaumul qiyama wewe utakuwa muflis. Khairi zako unazofanya na I'm sure wewe unafanya khairat, nitazichukua mimi na mabaya yangu mimi utarushiwa wewe. Yule bwana akalia akamwambia, ya Hasan nisameh, sijafikiria mimi yote haya. Leo mimi na wewe mpenzi unanisikiliza, hal tumefikiria kuwa ukitangaza mambo ya watu unamfutia dhambi mwenzako, unampa khairi zako, na kesho wewe utakwenda chukua mashari yake? Yako wapi mapenzi? Mapenzi ni kusemeshana vizuri. Mapenzi ya kweli, hata ukisikia mtu anasema vibaya, wewe ondoka au ambie ya Allah, si vizuri kumsema mtu. Mapenzi ni mambo makubwa sana.
Kijana anayatafuta, mzee anayatafuta, tajiri anatafuta mapenzi na maskini anatafuta mapenzi. Mapenzi ya kweli nasema ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapomkosea hatuadhibu hapo kwa hapo, wala hatukati na rehema zake, wala hakatai dua zetu. Tunamuomba, anatukubalia, anatupa, kwa sababu anatupa time. Lakini leo no. Na tunaporudi nasema tukatubu, akawa ni mapenzi zaidi kwetu na kutusamehe. Leo sisi tunafanya mengi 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 mabaya, lakini tunahisi it's okay, mimi simpendi basi simtaki, simpi. La, tuwe na mapenzi kama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayana uongo, hayana unafiki, hayana ubaguzi, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatulazimisha tufanye tusiyoyaweza. Hajakwambia lazima umbebe yule unayempenda. Hujaambiwa umfunge mgongoni yule unayempenda. Kwa maneno na kwa fikra. Maana fikra zikianza mbaya na nafsi itachafuka. Nafsi ikichafuka, maneno mabaya yatatoka kwenye mdomo. Unajua midomo yetu ni watumwa, ni slaves wa akili zetu na nyoyo zetu. Yale unayoyafikiria yanashuka moyoni, moyoni yanashuka mdomoni, mdomoni unafungua mdomo na unasema fulani mimi simpendi, fulani mbaya, fulani muongo, fulani hivi, fulani vile. Inaweza kukupelekea mpaka kwenda kutoa ushahidi wa uongo kwa sababu mtu humpendi, unaona ni mdidimize ndani ya shimo, ukatoa ushahidi wa uongo, na unaambiwa ni hatari kubwa sana kutoa ushahidi wa uongo, inakupeleka mbali kabisa. Kwa hivyo kumbuka, ndugu mpenzi, unachotoa ndio kile kitarudi. Ukitoa kheri, kheri zitarudi kwako. Je, ukitoa shari? Ukitoa shari, shari pia zitarudi kwako. Haiwezekani wewe utoe mabaya upate mazuri. Hakuna hii kanuni fil Islam. Labda duniani maaraf, lakini kanuni ya Kiislamu ukitoa kizuri unapata kizuri zaidi, hata upate kama kile. Na yule unayempa kizuri hata akikulipa hawezi kukulipa kama wewe ulivyompa, maana wewe ndio ulotangulia kumpa. Ukimwita mtu jina zuri na yeye atakuita jina zuri, lakini hajakulipa bado, kwa sababu wewe ndio ulitangulia kumwita jina zuri. Tunaona tabu sana sisi kuanza mambo. Tunataka watu ndio watupende, watu ndio watupe. Tuanze sisi, kila mazuri unayoyataka na unachokitupa ukakirusha, basi kitarudi kwako. Rusha mpira kwenye ukuta, tennis ball, itarudi huko ulikoirusha wewe, haitakwenda mbele, maana kuna ukuta mbele. Kwa hivyo ukimrushia mtu mabaya, yale mabaya yatarudi kwako. Ukimwita mtu jina baya, ukamlani, ukamsema, basi malaika anakuambia wewe kwanza, halafu yule. Usimwita yule, yule mchawi. Unaambiwa mchawi ni wewe, halafu ni yule. Mwenyezi Mungu amlaani, malaika anakuambia utalaaniwa wewe kwanza, halafu atalaaniwa yule. Sasa tufikirie pale tunapoteta, tukatukanana maneno machafu machafu. Unajua kama yote yanakurudia, unapigwa nayo kama mpira wa tennis. Tungefikiria hayo, tungeijua dini yetu vizuri, basi tusingefanya mabaya. Leo mapenzi yameondoka, imani imeondoka, imebaki kidogo. Ile imani ya kuwa misha sali nishaondoa wasiwasi, ndio imani tulionayo. La, haitoshi. Kwa sababu roho zimekuwa chafu, roho zimejaa dunia, kila mmoja anajivutia kwake, kila mmoja anataka yeye. Kwa hivyo ndio maana hatutosheki na mapenzi yetu hayaendelei, tumekuwa mbalimbali, tumekuwa kila mmoja nafsi nafsi yataka, haijui yataka nini. Kabla hatujafika akhera ndio tuliambiwa ukifika kule utalia nafsi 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 nafsi, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ummati ummati. Na leo hatutaki kumsikiliza mafunzo yake illa man rahima rabbi, au tunasikiliza nusu na nusu, tunasema haya mazito jamani, dunia imeendelea, ndio tusivae fashion, ndio tusifuge makucha, ndio tusitie nywele za bandia, ndio tusifanye hivi tusifanye vile. Mtizame nani aliyekufunza mambo hayo. Ikiwa profesa unamsikiliza, Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam unamkataa, kisha unadai unampenda? Mapenzi gani hayo? Kwa hivyo la. Hal kuna dakika Allah subhanahu wa ta'ala alikata mapenzi yake kwetu? Hakuna. Maana angekata mapenzi yetu, mapenzi ya kwanza ni pumzi yako unayoivuta mpenzi. Angeikata pumzi moja, basi wewe leo ungeitwa maiti, hauiti tena kwa jina lako. Maana mauti hayachukui mkono, hayachukui kichwa, hayachukui chochote. Mauti akija malakil maut anaichukua nafsi, na nafsi hii ndio ile ilikuwa inafanya tanafus, ina breathe. Sasa ile breathing yako moja akiichukua, khalas, unaambiwa pumzi ishazima, ishazima. Bado taa likizima, afadhali utanunua jingine utabandika, lakini pumzi ikizima ndio imezima. Kwa hivyo Allah kuna dakika atakuzimia pumzi yako, hautaishi tena. Lakini anatupa fursa, mara nyingine anatupa mitihani ili tufahamu kuwa tunakokwenda nkubaya, tunayoyafanya mabaya, hatuwapendi wenzetu. Sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma uliopewa khairi nyingi nyingi sana sana sana, na katika khairi kubwa ni huu mwezi uliotulekea na Mwenyezi Mungu atatubalagh Ramadhani, tuko na siha na imani imezidi ya Rabbi. Kwa hivyo hakuna dakika alitukata yeye, akajiita nasema Alwadud, mwenye mapenzi mengi, aliyejaa mapenzi kwa kila alichokiumba. Unadhani bustani lako ni wewe? Ni uhodari wako ndio linakuwa zuri? Unadhani mwili wako uko sawasawa ni wewe ndio unauendesha? La. Afya yako iko sawa, mwili wako uko sawa, imani yako pia na ilmu ulionayo, yote haya katupa kwa mapenzi yake, katupa kwa mapenzi yake. Na anapotupa mtihani pia hatutesi, hatupi mazito. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, unayoyaweza wewe mimi ni mbali mbali, na kila mmoja anabebesha ule mzigo anauweza. Hatupi taklif, hatuchokeshi Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anayefanya amali zake kwa kuwa yake, na vile ndiyo anavyopata daraja zake. Tulisome somo la mapenzi ili tufahamu, tupate utulivu. Ukiwa na mapenzi ndani ya nafsi yako, na akili yako itatulia, nafsi yako itaknaa kwa yote ulionayo, utasema alhamdulillah. Hukai kulalamika, mbona mi sina kama alichonacho fulani, mbona mi nataka hichi sijapata, mbona naomba dua hii haijajibiwa. Utakuwa huna kipapatiko, huna haraka, utakuwa na utulivu, tumanina wasakina itakujaa kwa sababu umejaa mapenzi. Kwa hivyo tulisome hili somo kama tunavyosoma somo lolote jengine. Ni somo ambalo lataka kusoma vipi mimi niwapende watu. Urudi kwenye Qur'ani uangalie vipi Allah amekupenda, amekuandalia vitu hata hujaviona na wala hujafika huko unakokwenda, lakini amekusifia, amekwambia ukifanya hivi na hivi na hivi nimekuandalia kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Nani wafikiri anaweza kukuandalia vyote hivi? Hakuna. Wala hakuna mwenye uwezo huo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yote ni kwa ajili ya mapenzi yetu, na tunamkosea sana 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 wallahi. Tupate utulivu, tupate raha, sio kusoma love story fulani na fulani walipendana vipi, au wewe kueleza love story yako ulipendana vipi na mume wako au na mke wako. La, soma somo la mapenzi la kuwapenda waja wa Mwenyezi Mungu, ili mapenzi yale yarudi kwako, na Allah anakuona kuwa wewe unatoa mapenzi ya halali na unatoa mapenzi kwenye nafsi yasiyokuwa na maslah wala chochote, wala hutaraji kitu. Mume na mke walipendana kabla ya kuoana, hata kama ni kwa siku moja alionyeshwa, mi huyu msichana niposeeni, akimwona akampenda na yule akampenda, kisha mapenzi yanakwenda wapi? Pale maneno mazuri ilipokuwa bado haijasoma nikah, haijafungwa ndoa, maneno mazuri mazuri, majina mazuri mazuri, watu hawalali. Yale ndio mapenzi tunayaita? La, yale sio mapenzi, yale yakalia haramu, ndoa haijafungwa. Mapenzi ya kweli ya mke na mume yanaanza wakati nikah ishafungwa. Leo tumefanya nikah, tumeozeshwa ni mke na mume, kesho tutazungumza nini?
Tukija kuishi ndani ya nyumba moja tutazungumza nini? Tutaamiliana vipi? Tutafanya vipi? Baada ya muda haya mapenzi yanakimbia, yanakwenda wapi? Inakuwa tena ni kutukanana na kuteta na kugombana na kuambiana na mmoja alale juu, mmoja alale chini, sijui mimi sitaki hivi. Yako wapi yale mapenzi? Ambao mapenzi yenyewe yalikuwa yameingia ndani yake macho laini laini, mdomo laini laini, unasema maneno mazuri na macho yanatizama huku mwenyewe kwa raha. Lakini tena tukatizamana kama mashetani, kila mmoja ametoa macho yake, utafikiri ma spotlight, hakuna anayemsikiliza mwenzake. Na pale ilikuwa masikio yote yako kwa yule na ya yule yako kwako. Yale sio mapenzi, ile yote ilikuwa bado haijakuwa halali. Mapenzi Kiislamu yanaanza ya halali mke na mume wakishafunga ndoa. Kwa hivyo leo watu wanatesana, sababu ni hayo mapenzi hatujayafahamu kuwa yaendelee. Mawadda na rahma zinashuka kwa mke na mume kwenye nyumba yao. Mwenyezi Mungu anasema haya maneno, si mwingine yoyote, hata si Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema itashuka mawadda. Mawadda ni mapenzi ya hali ya juu. Mlikuwa hamujuani, si jamaa, si kabila moja, si lugha moja, lakini Mwenyezi Mungu akafunga hizi kulub mbili. Leo watu hata watamani watiane moto juu ya vitanda. Hatujafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposifu mapenzi yale, aliyasifu baina ya mke na mume, hakusema baina ya mama na mtoto. Maana wanaoanza maisha kwenye dunia kuleta watoto ni mke na mume. Wakishaoana, wakikaa vizuri, khairi zitashuka nyumbani kwao. Baina ya family mbili mapenzi yatakuja. Lakini leo tumekosa kufahamu neno mapenzi ya kweli. Tunafurahi kabla hatujafanya ile ndoa, tunafurahi wakati wa kufanya harusi na kucheza na kuimba mama harusi, mama harusi. Lakini halafu kisha baada wakishaoana watoto wetu, illa man rahima rabbi, ugomvi unaanza na kila mzazi anavuta mtoto wake upande wake. Wewe shetani, wewe jini, anajisahau kuwa yeye anamuita mwenzake shetani, yeye ndio shetani. Mtoto wa kike anakwenda kule amemea pembe na ujeuri na ukali, anamdharau yule mtu ambaye amemzalia kile alichokipenda. Kakuzalia mke na wewe kakuzalia mume, badala ya kuwa mapenzi yazidi. Kiislamu tunapata mama mwingine kwa kuoana. We umeolewa, unakwenda kule, yule mama mkwe unaimwita, usimwite mama mkwe wala mother in law. Hakuna law isipokuwa law ya sharia Kiislamu. Mwite mother in love, mama kwa mapenzi. Nimempata mama huyu kwa mapenzi, kwa kumpenda mtoto wake. Na yule mwanamume naye amwite mamake mke wake mother in love, mama kwa mapenzi. Hapo mapenzi yataendelea. Makosa yakija, sutafahamu ikiweko baina ya watoto, itakuwa kila mmoja anatoa haki. Lakini ukisema mama mkwe, mama mkwe, lazima kutakuja mabalaa. Mother in law, mother in law, kuna law pale? La, law ni sharia ya Kiislamu inavyoendeshwa. Hakuna law kwenye love. Love ikiwa na law na sharia inakuwa mambo mengine, lakini love, mapenzi yana ukweli na utaratibu wake. Ilmu, ndugu wapenzi, ni neno lililohimizwa sana kwenye Uislamu na ndio neno lililoanza kwa Nabii Adam alayhi salam kwa kufundishwa, waallama al-asma, tukamfundisha majina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi yake ya kwanza, iqra, soma. Kwa hivyo na mimi na wewe lazima tusome, maana bila ya ilmu ya lile unalolitaka basi vipi utalifahamu na utalifanya? Kwa hivyo, kwa sababu mapenzi yako kwenye dini ya Uislamu ni somo, nasema tulisome, tuwe na ilmu nalo, tujue kupenda kihalali ni vipi, kupenda kisawa ni vipi, na kupenda kama anavyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vipi. Au utakoroga mambo, utafanya unavyotaka na labda unaharibu na mwisho unaondoka duniani wala shay wala shay. Kwa hivyo hata ukiwa na ilmu ya dini kubwa, ni profesa wewe, lakini huna mapenzi na watu, utajiona wewe bora, wewe unajua, utakuwa mkali, utajivuna, utadharau wale waliokuwa hawajui, wanafunzi wako utawadharau, maanake wewe wajua, au utawalingania watu kwa njia isiyo waridhi.
Utawasomesha ambavyo sivyo, utatolea mihadhara mikali mikali, tena wakose utamu kwa hiyo ilmu unayowapa. Wakukimbie, waseme mwalimu fulani mimi sitaki kuingia klasi yake, mkali kama nini, mjeuri kama nini. Mwalimu hawi mkali, mwalimu hawi mjeuri. Mwalimu ni yule ambaye anashuka chini kuliko wanafunzi wake ili wamfahamu na wapende ilmu. Kumbuka wale unaowafundisha, wale watakwenda kukufundishia watu wengi. Na thawabu fil Islam ni kama cheni ya dhahabu, mpenzi. Imefungamana viraundi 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 mpaka ikawa cheni. Hakuna kijidude kimoja kitakuwa ni cheni. Ni vidude vingapi na kuwa cheni yako? Na kila cheni ikiwa refu ya dhahabu, basi ujue ni vidude vingi vimefungamana. Kwa hivyo, na kila wewe ukitaka upate kheri duniani, fungamana na watu wengi zaidi kwa vizuri, hata waliokuwa si Waislamu. Bila kuwapa mapenzi yako, vipi utawavuta kwenye Uislamu? Vipi unataka wakusema? Hata kesho tukifa, aliokuwa si Islamu anakujua na wewe ulikuwa ni mtu mzuri kwao, watakuombea dua, watakuombea, watakusaidia ukikuona umepatikana na kitu. Lakini ukiwa mjeuri, hata jamaa zako watakudharau hivi, na kesho wale wale ndio wataka wakuoshe, wakuvishe, wakusalie, wakuzike. Hata aibu huoni. Watu unawatukana kila siku na uwape mapenzi yako, unawadharau. Leo nkuja kufa, wakikuacha hapo chini, si utaoza, utakiwa dudu unuke. La, ndio nasema zamani madrasa za Qur'ani watoto wakizikimbia, lakini ona siku hizi nidhamu mpya iliyofanywa ya kusomesha watoto Qur'ani. Kitoto cha miaka 3 kinakwenda madrasa ya Qur'ani, kinapenda Qur'ani, akirudi nyumbani anakusomea, unamhisi hivi sura yake anaipenda Qur'ani, kwa sababu ya ile namna walimu wanavyosomesha, vile wanavyowachukulia wale watoto. Mwalimu anaona huyu ni kama mtoto wangu, kwa hivyo anamsomesha kwa mapenzi. Lakini zamani la. Tukisema hivyo labda tutaambiwa sisi wabaya, lakini si wabaya, ni ukweli tunausema. Maana sisi ndio tuliosoma hizo madrasa za kupigwa. Hujakosa unapigwa. Mwalimu alikuwa anasinzia, wewe ushasoma, yeye hakukusikia, akamwambia nimekwambia usome, hujasoma, pa unatandikwa nacho. La. Kwa hivyo watu walivutika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wetu wa kwanza, kwa mapenzi yake, vipi alikuwa anawapenda watu. Hata yule aliyekuja ndani ya msikiti, bedui, akakojoa ndani ya msikiti, wakataka masahaba wamuinukie, wampige upanga, wammalize. Anaambia la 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 la, mwacheni, msimpige. Yule fikiria anatia najis kwenye msikiti. Ingekuwa sisi leo, la, tungemtia gurudumu la moto tukamchoma. Lakini angalia tabia ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, anawakataza masahaba, ambia kaeni, mwacheni amalize analolifanya, kwa sababu yeye amefanya kwa ujinga, hana ilmu, na amefanya ile kazi mahala pamoja, ule uchafu umeingia mahala pamoja, na msikiti wenyewe zamani ilikuwa ni mchanga chini, kwa hivyo utasok chini, utazama chini mkojo wake. Lakini leo wale masahaba wangemshika huyu huku huyu huku, angeeneza mikojo na wao wote wakaogelea mikojo, ingekuwa balaa msikiti mzima na watu wote walioko pale wakapata najis. Kwani hatuchukui ilmu kama hii kwa mpenzi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa si mkali, anawaita watu, anakaa nao chini. Bibi wa Kiyahudi anamkera, anamfanyia maudhi, anamwekea uchafu mbele ya nyumba yake, lakini hakumtukana. Na siku aliokosa uchafu, siku ya kwanza ya pili, akaenda kumtembelea, akamkuta yuaumwa. Na mengi na mengi aliyowafanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanamkosea sana, lakini hizi ni tabia lazima tuzisome. Haya ndio mapenzi, yani kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ni mwalimu wetu mpenzi, mwalimu wetu wa kwanza, ametufunza kila kitu. Kwa hivyo kwa mapenzi yake watu wakimpenda. Tuondoe chuki, ndugu wapenzi, na ubora, ili mapenzi yajae akilini na moyoni. Nasema mdomo ni mtumwa wa akili na moyo. Unataka atumike vipi? Mfanyikazi wa nyumbani unamwambia kazi zako, safisha hapa, hapa usisafishe, futa hapa, pale usiguse, anasikiliza amri. Kwa hivyo tunataka huu mdomo ututumikie vipi? Kwa kheri, kwa shari. Tumefikiria mazuri, yameshuka moyoni, mazuri tumeyapenda ya mtu, Mdomo utasema. Ukimwona utampa salamu, ukimwona utampa smile, ukimwona na shida utamsaidia. Msaada si wa pesa tu na nguo, msaada ni kila kitu. Ukimtizama utamtizama nadhra ya kufurahisha, ye mwenyewe akikuona atafurahi. Lakini tukitumia mdomo huu kuwa ni mtumwa aseme, basi atasema yale mabaya yaliyojaa ndani. Fikra zikiwa chafu juu ya mtu, na moyo unachafuka, unachukia, na tena utasema machafu na kufanya mabaya. Mapenzi ya kweli, ndugu wapenzi, hayahusiani na kutoa tu, ati mimi nimempa nampenda. La, weza kuwa umempa ondoa uchafu, weza kuwa umempa umelazimishwa, weza kuwa umempa kwa kuonyesha riaa, wako wengi. Lakini la, hajahusika na kutoa, bali ni kupata wewe upate raha na furaha ndani ya nafsi. Mapenzi maana yake mimi ni furahi. Nikimfurahisha mtu nitafurahi na mimi, nikimkera na mimi nitakereka, tena nitakereka sana, maisha na maisha. Lakini subhanallah, unakuta watu wengine, nshamkomesha, nshapumzika. Hujapumzika habibti, wallahi hujapumzika. Ukimkera mtu jua lile kero litakurudia. Ukimdhulumu mtu ile dhulma itakurudia. Ikiwa si leo ni kesho, si kesho ni kesho kuta, lakini itakurudia. Ikiwa si kwako, kwa watoto wako. Dhulma uliomfanyia mwenzako, hata maneno umeyasema mabaya juu ya mwenzako, wallahi hautaondoka duniani ila wewe atakupata au kizazi chako. Na mimi kila siku nasema, jambo likikurudia wewe unaweza kulibeba, lakini likiwapiga watoto, wallahi ni maumivu yake hayana mfano. Ni maumivu kuliko jipu lako linavyokuuma au likitumbuliwa linavyokuuma. Kwa hivyo tufikirie sana, ni wewe kupata raha na furaha, na usiwe na maradhi ya moyo. Ndugu mpenzi, maradhi ya moyo ni yapi? Sio pipe zimefungwa na kwenda fanyiwa balloon, la. Maradhi ya moyo ni yale aliyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, akasema washifa lima fi sudur. Qur'ani ni dawa kwa yale maradhi yaliyoko ndani ya nyoyo: chuki, ubaya, wivu, hasad, la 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 la. Tunajua yote yamejaa mpaka moyo umeziba, umekuwa qalbul mayyit, nafsi iliyokufa, haingii khairi yoyote. Hata ukiambiwa unasema mimi sitaki kusikia, ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Mwenyezi Mungu asitupe roho hizo ngumu ya Rabbil Alamin. Kwa hivyo usiwe na maradhi hayo, maana ukiwa na chuki huwezi kutoa mapenzi. Ukiwa na maringo huwezi kutoa mapenzi. Ukiwa na kujiona huwezi kutoa mapenzi, maana wewe unajiona bora. Kama alivyokuwa Iblis. Iblis asema ana khair, akakataa kumsujudia Nabii Adam alayhi salam sijda ya ikram, bas akajiona yeye bora. Na leo anatafuta gurupu kubwa, anatia chuki kwenye nufusi za watu ili wasipendane, wakatane, wasipeane, na wakipeana wapeane kwa kujionyesha. Kwa hivyo anza siku yako kwa kutafuta mapenzi ya Mola wako. Tumewekewa salati al-fajr, tumewekewa qiyam al-layl. Amka lau rak'atain kabla al-fajr kwa 1 hour, half an hour. Swali zile rakaa mbili lillahi ta'ala, kujikurubisha kwa Allah. Tizama mapenzi utakayoyapata ya Allah. Tizama nafsi itakavyosafika na akili. Lakini tutasema fulani asali qiyam lakini roho yake chafu, hajaisali inavyotakiwa. Maanake Allah Subhanahu wa Ta'ala hajasema sallu ya ayyuhalladhina amanu sallu, salini. Qimu sala, isimamishe ile sala kikweli, itakuondolea machafu mengi. Tumewekewa salatu alfajr, wewe hutaki kuamka kusali alfajiri, unataraji siku yako iwe na furaha? Unataraji wewe uwape watu furaha? La. Tuanze siku yetu kwa kusali, kwa kusoma Qur'ani na kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie iwe siku ya kheri na labda ni siku yetu ya mwisho. Uwafurahishe watu na wewe upate kufurahi, na kama uliwakera jana uwaombe msamaha. Kwa hivyo na umuombe akujalie ni mwenye kutoa mazuri kwa waja wake, sio mabaya.
Ukishafahamu nini mapenzi ya kweli, waeleze na wenzako, waambie mapenzi ya kweli ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Yule unayemwona anatoa plastic love, ziko plastic love, ziko two face love. Mtu akikuona habibti habibti, anakurukia, anakubeba sana, anakubusubusu kila mahali, lakini kumbe ndani ya roho yake asema wallahi simpendi, sitaki hata kumuona. Hii ni plastic love. Huu ni unafiki. Kidini unaitwa unafiki. Humpendi mtu kwa nini? Jiulize. Na unampenda kwa nini pia jiulize. Hatari kusema tu nampenda nampenda, lazima ujue sababu zake. Wampenda lillahi taala? Okay. Kwa hivyo ukishafahamu nini mapenzi ya kweli, waeleze na wenzako na wao wafanye, ili sote tuweze kuyatoa mapenzi ya kweli na dunia iwe pepo, iwe pepo kwetu, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljanna huna, pepo iko hapa chini. Aliyekuwa hakuingia hapa asitaraji huko. Wewe unaishi na chuki na adhabu na mambo na nini, huna raha, unataraji na kule juu ndio utakwenda kupata raha? La. Mwenyezi Mungu anasema hayatan tayyiba hapa, hayatan tayyiba fi dunya wal akhirah. Tupate hapa mazuri, tupate hapa raha na furaha na tumaanina na sakina. Basi tukiondoka pia Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea malakil maut kuichukua nafsi yetu, na malaika wanakupa bishara nzuri, usiogope wala usihuzunike kwa ulivyoviacha, hivi si lolote si chochote. We nenda mbele kule, umeandaliwa mazuri na mazuri, na utaonyeshwa ulioandaliwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fi sakarat, na kila mmoja wetu atapitia. Mwenyezi Mungu atusahilishie sakarati yetu. Ataonyeshwa maq'ada yake, destination yako unayokwenda, wapi unakwenda. Utatamani uinuke ukimbie, lakini huwezi. Wanachelewa kukuosha, sijui tumngojee mtu wake, sijui yuko Dubai, sijui yuko wapi, sijui yuko Mombasa, sijui yuko Tanzania. Wewe unawaambia sina haja naye huyo, hanifanyii lolote, haniongezei wala hanipunguzii, wala hatonipa hata thawabu yake nikimwomba. Nipelekeni, nipelekeni. Unahimiza upelekwe kwa sababu ulioyaona mazuri. Mwenyezi Mungu atuonyeshe ya Rabbi. Lakini kama uliishi na maringo na watu huwapendi, basi nafsi yako pia huipendi, hautofanya ya kweli, hautofanya ya sawa, hautomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala vile inavyotakiwa. Sio pahala pa ugomvi na chuki dunia. Dunia imeumbwa nzuri, dunia imepambwa, dunia imetandikwa, majabali yamekaa mahala pake ili tusikereke. Bahari inakaa inakwenda inarudi, lakini haimkeri mtu. Hata wale wanaoishi karibu ya bahari hawakereki kuwa maji yamekwenda, maji yanakuja, hata habari hawana. Wanalala wanapata usingizi, wanakaa baharini, wanakula hewa nzuri. Wanaoishi majabalini hawajaliona jabali linatingishika likawaangusha. Ardhi haijadidimia, tumeishi vizuri. Maanake Allah anatupenda, mapenzi yake hataki tupate tabu. Lakini sisi binadamu tunajipa tabu wenyewe kwa roho kuzichafua, akili kuzichafua, tukatia maradhi magumu magumu mazito mazito ndani ya akili zetu. Wewe saa zote unafikiria watu na mambo gani utawafanyia na vipi utawakera na vipi utawafanyia mabaya, ni muhusudu nani, ni muharibie nani maisha yake, ni mpokonye nani mume wake, nimfanyie nani mtoto wake. Haya ndio mambo yametushughulisha ya kidunia, sio ile kazi tuloletewa. Alosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada ya kwanza, toa mapenzi. Mapenzi aliyokupa Allah mengi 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 yako ndani, mengi. Tusiwe mabakhili, tuyatoe. Hatutoi pesa, tunatoa ni mapenzi yetu, nadhra nzuri baridi, maneno mazuri laini. Anasema qaulan sadidan, qaulan rahima. Hata alipomtuma Nabii Musa alayhi salam kwa Firauni, ende akamlingania na Firauni mbaya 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 kuliko Iblisi, maana yeye kajiita ndio Mungu, lakini hakumwambia nenda kampige ya Musa, nenda ukamtukane ya Musa, nenda ukamtose baharini ya Musa. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye alimtosa kwenye bahari, lakini alimwambia mwambie maneno layin asa, ikaingia imani kwenye kalbi yake na akakubali kilma ya tauhid. Leo mimi na wewe nani mpenzi? Tuwasemeshe watu kwa ukali, Wengine mpaka wazee wao wanawatolea ukali, maneno makali, mtu anamjibu mamake, babake maneno makali makali, na unaambiwa wabilwalidaini ihsanan. Huna cha kuwapa, lakini maneno mazuri yapo. Maneno yamo ndani yetu, hayako dukani kama utasema sina pesa ya kwenda kuyanunua. Kuwafanyia watu mema si lazima uende ukayanunue ukasema mimi maskini sina pesa. Unaweza kuwafanyia mradi akili ikae sawa na nafsi ikae sawa. Hivi vitu viwili muhimu sana kwetu, sana. Ya ama vinakuendesha vizuri, ya ama vinakupeleka kubaya. Ukija kushtuka inakuwa too late, too late. Anasema Mwenyezi Mungu fi surati Al-Mulk, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, tungekuwa ni wenye kusikia na kujua na kufuata tusingelikuwa watu wa motoni leo. Lakini wapi, too late. Mwisho ma infa, haifai tena kitu. Leo tuko pumzi bado tunayo, tutoe mapenzi yetu, tuanze sasa hivi, na ikisha Ramadhani tuendelee kama tulivyokuwa na mapenzi mengi fi Ramadhani. Ramadhani nyoyo zinalainika, kila mmoja anatoa, kila mmoja asema vizuri, mimi nafunga, hata kuzungumza mimi sitaki kuzungumza. Ikisha Ramadhani, siku ya sikukuu, watu wanagombana kwa sababu ya bokoboko. Watu wanagombana, biriani yake ankula, mimi hakunipa. Watu wanagombana, muone ile nguo anshona kama yangu kunikera mimi. La ilaha illa Allah. Ndugu wapenzi, mapenzi ya kweli, mapenzi ya kweli hayaumizi, ya uongo yanaumiza. Maanake unajua kama unadanganya. Lakini mapenzi ya kweli hayaumizi, yanaleta raha kwako wewe na kila kilichokuwa around you, kilichokuwa kimekuzingira kinapata raha. Ukitoa mapenzi ya uongo hata kwa watoto, kila siku unawadanganya, unawadanganya, unawafanyia mambo, siku moja watasema la, hutupendi mama, unatufanyia hivi na hivi na hivi. La, lazima tupendane na tusichague kuwa mimi nipende tu watoto wangu, la, watoto wote. Huu ni umma mmoja, na mapenzi yetu yawe yote sawasawa kwa kila mtu. Nasema yako mapenzi yamepanda daraja, lakini usichukie mtu. Asasi ya hii, tusichukie mtu. Kila mtu tumpe share yake, hata kama ni 1% of love tuwape. Mwingine mpe 100, mamushkila, unajua mwenyewe sababu zako. Mwingine mpe 50%, lakini hata 1% itowe, umpe mtu aone raha, apende kukaa na wewe, apende kukusikiliza, apende kukufanyia kitu. Ndugu wapenzi, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, inshallah, na atujalie ni wenye kutoa mapenzi yetu kikweli, ili nafsi ifurahi. Ukilala upate usingizi vizuri, ukila chakula chako ujue unakula chakula, huli nyasi. Maana ukiwa na hasira, ukiwa huna mapenzi na watu, una chuki, unakula chakula chako kama unakula nyasi tu, ukihisi ladha. Lakini ukiwa kweli moyo wako unapenda watu, hata ukila mhogo wa kuchemsha wewe utafikiri umekula biriani ya kuku, na unamshinda hata aliyekula biriani ya kuku. Kwa hivyo Uislamu ni mapenzi. Mapenzi hayako kwa wazungu, la. Tumesalim nafsi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya ni mapenzi, lakini iwe kikweli. Sio tumesalim nafsi kwa mambo mengine mengine tunasema haya na yangoje kwanza mpaka nikiwa mzee, nikishachukua takaudi yangu, pension yangu, nitakaa nyumbani, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Hautafanya, maanake hujui kama utafika au hufiki. Na ukifika huko kuna mambo mengine, kuna mambo mengi, kuna maradhi yatakujia, kuna vijukuu vitakukera, kuna we mwenyewe unakuwa hulali usingizi, kwa hivyo mchana utalala badala ya kufanya kheri na kuwatembelea watu na kuwapenda. Kwa hivyo mapenzi ya kweli tuyatafute, yako wapi? Ndani ya nafsi zetu. Yako kule, pengine yajifungia milango milango, na kwenye akili fikra nzuri ziko, lakini milango tumeifunga. Tuifungue wapenzi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka.